For results. Neema iletayo matokeo. Bwana asifiwe sana. Ningependa kusema jambo moja ambalo ni la muhimu sana na ukilielewa litabadilisha maisha yako. Wakati mwingi tunapoenda mbele za Mungu, tunaenda mbele za Mungu kwa sababu ya mahitaji tuliyo nayo. Lakini Mungu hatupatii mahitaji tuliyo ambayo tuko nayo, yeye hutupatia neema ya kukutana na hitaji. So kila wakati wewe unapongojea kile ambacho unaomba, pengine wewe unangojea matokeo fulani katika maisha yako. Maybe unangojea ufanisi wa kifedha. Na huo ufanisi wa kifedha ndio unaomba. Ufanisi wa kifedha ni matokeo. Lakini kuna neema ambayo huleta yale matokeo. Sasa kile ambacho Mungu hukuwa anakupatia ni neema ambayo italeta matokeo ambayo unatamani kuona. Matthew 6:33. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. That means you are not supposed to seek for things, they are supposed to be added to you. There is something that you are supposed to seek for in this kingdom, and when you get it, things that people or the heathen learn after, they are going to just be an addition. It will be automatic. And you see, when the Bible says that you seek first the kingdom of God and his righteousness, it is seeking the principles, the operations of the kingdom. How does the kingdom of God operate here on earth? Which is a formula that God uses to cause men to rise in this life. So all things, they shall be added unto you when you seek the kingdom. Kwa hivyo ni kumaanisha katika ufalme huu kuna kitu unaweza kupata na mambo mengine yaanze kukufuata. Ni nini hiyo unaweza kupata? Katika ufalme Mungu hupatia watu neema ambayo wakipata hiyo neema ndiyo inaleta matokeo katika maisha yako. Your life is a product of the grace that you carry. The results that you see in your life, they equal the grace that you carry in your life. So if you desire to increase the results, you go for more grace. And God is able to increase. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 9 and verse 8, and God is able to make all grace abound to you, so that in all things at all time, having all that you need, you will abound in every good work. There are two very important things here that we are seeking for in life. Number one, we desire to abound in every good work. Number two, we desire to have all that we need, all needs met. But the key for you to abound in every good work and all your needs, so that at all times, having all that you need, the key is God is able to make all grace to abound to you. Kwa hivyo neema ikishuka juu yako ndio inakutana na mahitaji na ndio inafanya uongezeke kwa kazi njema. Kwa hivyo nikitaka kuongezeka kwa kazi ninayofanya, niwe niko katika huduma, niwe mfanyi biashara, whatever I am doing, if I desire an increase in good work, then I am supposed to go to God who is able to cause all grace, the multifaceted grace. He is able to cause all the grace that I require for the result that I desire to abound in my life. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba there is grace for the results that you desire in your life. Do you know, many times when we pray, we pray expecting the results. But when we go before the Lord, when the Bible says, seek ye first the kingdom and things they shall be added, the reason they are going to be added is because you have connected to the grace that is able to give you the result for the things that you desire in your life. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukiangalia maisha yako siku ya leo na matokeo uliyo nayo ama matokeo niliyo nayo yanaonyesha neema iliyo juu yangu. Praise the name of the living God. There is a message I preached sometimes back, what you do not see. That there are things that you don't see, but they affect your lives and they determine the outcome of your life. Because as I stand before here, you can see me, the suit I am wearing, my height, my size. Huh? But there are things that you cannot be able to see. You may not see with your eyes the grace I carry. But you see, grace will always find expression. Grace expresses itself in works. Praise the name of the living God. So if you desire to see the grace I carry, you can see the expression of that grace through what I am able to do. So if you are limited in the grace of God, those limitations will be made manifest through the works that you are able to achieve. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na kwa hivyo nikitaka kuongezeka kwa kazi njema, kile Mungu ambacho hufanya ananiongezea neema. Mungu akiniambia you are going to be a financier, I'm going to bless you with wealth and riches. That is the result. But what God does, because he is not going to give you a sack of money, hata kupatia gunia pesa italeta shida hata kwa serikali. Kile Mungu atakachokupatia sasa, atakupatia neema itakayokuwezesha kupata utajiri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati unaenda mwanamwambia Mungu, natamani unipatie mume, natamani unipatie mke, natamani ndoa nzuri. Hayo ni matokeo. Kile Mungu atakachokupatia ni neema ya kuweza kusimamisha jamii ambayo ni nzuri. Praise the name of the living God. Haleluya. Kuna watu tu kwa neema ya Mungu wako na watoto wazuri, wanaowatii, wanaopenda Mungu, na sio tu kwamba ni kung'ang'ana, wanang'ang'ana sana kuliko wengine. Wengine wetu tumeweka mpaka ile viboko nyeusi inaitangwa nini, nyahunyo, eh? Mpaka jembe ingine ulitoa miti na unaweka hapo, unaambia sema mimi nitaua mtu hapa. Na hata baada ya kuwatisha hawabadiliki, wanakuwa wabaya zaidi. Praise the name of the living God. Lakini Mungu anaweza kupatia neema, watoto wako wanakutii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na Mungu anawasaidia tu, wanakosa ukaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo neema ya kuinua jamii kama hiyo ndio unayoihitaji. Wakati mwingi tunapoenda kwa Mungu tunamwambia matokeo tunayotaka, lakini Mungu huwa ni neema. He is able to cause all grace to abound, so that you having sufficiency in everything that you need, and also abound in every good work. Why? Because of the grace that he has released upon your life. The struggles that you go through are a sign of the deficiency of the grace of God in your life. That is why the Bible says in Hebrews chapter 4 and verse 16 that we should be able to approach the throne of grace Let us then approach the throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. There is grace for every need. And we are supposed to approach the throne of grace. The throne of God. We are supposed to approach the throne of grace with confidence so that we may receive mercy. You cannot buy, praise the name of the living God, the grace of God. But you can seek for mercy. The Bible says that God gives grace to the humble, but he opposes the proud. Kama neema ingekuwa inanunuliwa, kuna watu wangenunua yote waifiche na waanze kutuuzia kidogo kidogo. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Wangeanza kufanya hoarding of grace. Wanatoa mabilioni wananunua, because wanajua siri ya maisha haya kutoboa katika kila eneo ni neema. Wangeinunua yote, alafu tunaenda pale kupanga laini. Jina la Bwana ipewe sifa. Ndio Simeon Muchai wakati aliona watu wanaekelewa mikono wanapokea roho, akasema nikipata kipawa kama hii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wapendwa, unahitaji neema. Na ni vizuri kuwa sincere, because unaweza kuwa in one area of your life there is grace. But the Bible says God is able to cause all grace to abound. Because the Bible says in the book of 1 Peter chapter 4 and verse 10 that the grace of God is in various forms. Each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administering God's grace in its various forms. The grace of God is not in one form. The grace of God is in different forms. It is of various kinds. Na unaweza kuwa na neema moja na eneo hilo katika maisha yako unaona unaendelea. Kwanza ukiwa na neema ambayo inakusaidia tu unasoma academic excellence, lakini you don't have favor. Imagine. Sasa unasikia mtu anasema nilimaliza shule 10 years ago, nimeapply kazi kila mahali. Praise the name of the living God. Ulikuwa na neema moja ya masomo, lakini hauna kibali. Kuna watu wanapatiangwa promotion mpaka anasema na mimi sina makaratasi, hata sija qualify, lakini wamenipatia promotion. Huyo ni mtu ako na favor. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unasomea biashara lakini hauna neema ambayo hufanya mtu excel katika biashara. Sasa uko na ujuzi wote wa kufanya biashara ile unafanya, lakini neema hauna. Na unakuta mtu mwingine sio kusoma, amesomea hiyo biashara sana, lakini neema ya Mungu ya kufanya hiyo biashara iko juu yake. Praise the name of the living God. Kuna ndugu mmoja tulikuwa tunafanya kazi naye na alikuwa very supportive in the ministry. Alikuwa na such grace ya business, lakini hakuwa na mambo ya ati kufanya hesabu. Angekuja unaona mapesa zingine ameweka kwa hii socks, pesa zingine ziko kwa hii socks. Yaani na ukiona ile mapesa vile ameikuja kuja mpaka unauliza huyu ndugu kwani hana value for money? Ha? Na unakuta ndugu wengine ako na wallet na anajua kupanga noti, lakini kibeti haina kitu. Huyu anaziweka tu hivi kwa socks. Yeah? Unaona ameingia hii mfuko ametoa kitita ya pesa hivi. Wengine tuko na mawallet, tunajua kupanga pesa lakini hazikuji. Praise the name of the living God. I declare this season, may God grant you the grace that you need, the grace to meet every need in your life, the results that you desire to see. There is a grace that is responsible for those results. May you receive the grace in this season, in the mighty name of Jesus. Some of you, you need an increase of the grace of God for greater works, for greater results, in the mighty name of Jesus. Let there be an increase of the grace of God In the mighty name of Jesus. Some of you desire graces that are going to be responsible for you to be able to fulfill your mandate. You cannot be able to fulfill your mandate because there is only one grace. There is a combination of graces that helps men to fulfill their assignment in the mighty name of Jesus. May you receive the graces in the mighty name of Jesus that are responsible for your mandate in the mighty name of Jesus. I declare a season of grace in the mighty name of Jesus, when men and women are going to access graces that are responsible for the results that they desire to see in their lives in the mighty name of Jesus. So the secret is now that I am not going for the results. I am going for the grace that is responsible for the results. Praise the name of the living God. Sikai tu hivi ningoje matokeo fulani. Hata katika maombi yangu siombi tu Mungu nipatie haya matokeo. Ninaenda mbele za Mungu namwambia Bwana, ninahitaji neema ambayo itanipatia haya matokeo. Unaweza kusema Mungu, mimi sitaki kukukosea, sitaki kufanya dhambi, nafunga mapepo yote ya tamaa za mwili. Unatafuta kuwa mtakatifu. Hayo ni matokeo. Unafaa kumwambia Bwana, Bwana, nipatie neema ya utakatifu. Give me the grace for purity. Nipatie the grace that will help me to say no to every form of ungodliness, that I may live a pure and a holy life. Praise the name of the living God. Sasa unaanza kupata neema ya kujizuilia na tamaa zote za mwili. Mbeleni ulikuwa unalia tu, unakataa dhambi kwa sababu kuna matokeo unatamani. Lakini sasa nataka ubadilishe, umwambie Bwana, kuna neema ambayo inaweza kunisaidia. Nikasema hapana, nikakataa kila aina ya tamaa, nikakataa kutawaliwa na hizi dhambi. Na hiyo neema ukianza kuipokea, mambo yaliyokuwa magumu kuyaacha unayaacha kwa wepesi. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are going for the grace that is going to give us the results that we desire. Bwana, naomba unitumie katika huduma. Naomba kufanya kazi yako, that I may abound in good works in my life. That is a good desire. But nataka uende mbele za Bwana umwambie, oh God, give me the grace that is going to cause me to be effective in my calling, in my gifting. I desire to serve you. And I know the only way I can become effective is through your grace. Paul says in the book of 1 Corinthians chapter 15 from verse 9 that I am what I am by the grace of God. Praise the name of the living God. For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle because I persecuted the church. But by the grace of God, I am what I am. And his grace to me was not without effect. Grace is effectual. And that is why I said, you cannot see grace. But because it is effectual, you are going to see the impact of the grace of God when it comes upon you. Grace is not something you shout and say, I have the grace. No. Grace is able to express itself when it comes upon your life. You cannot hide grace. It is effectual. It has an impact. It gives results. It brings manifestations. It causes you to abound in every good work. It causes you to be productive. Praise the name of the living God. So Paul is saying, I am what I am by the grace of God. And the grace of God upon me was not without effect. When the grace of God comes upon you, maisha yako lazima yabadilike. Ukipata neema aina fulani, hata watu watakuuliza, kwani ulifanya nini? Na tulikuwa tunajua vile unang'ang'ana katika biashara, tunajua vile umeng'ang'ana katika jamii, tunajua vile umeng'ang'ana na magonjwa.
Kwani ulifanya nini? Kumbe ni neema ilishuka juu yako na sasa inajielezea kwa matendo. Praise the name of the living God. Mtu anaweza ng'ang'ana katika huduma, lakini neema ikishuka, praise the name of the living God, mtu ambaye alikuwa anang'ang'ana, mambo yanafanya kwa wepesi. Dada anaweza kuwa anang'ang'ana kuolewa, lakini neema ikishuka anaanza kuulizwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says in the book of Psalms 44 from verse 1. I said that we saw in John chapter 1 and verse 17, and the Bible says that for the law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ. So Jesus, according to Romans chapter 5 from verse 1, has given us access to the grace of God. Therefore, since we have been justified through faith, we are peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into this grace. So through faith, we have gained access into the grace of God. So Psalms 44, if we go back there, we still see as much as grace came, the fullness of grace came through our Lord Jesus Christ. We also see the elements of the grace of God. Because grace, we said, is divine influence. Grace is divine enablement. That God is helping you to do something that you are not able to do with your own natural abilities and strength. So here we see the Bible says, we have heard with our ears, O God, our fathers have told us what you did in their days. In days long ago. With your hand, you drove out the nations and planted our fathers. You crushed the peoples, and our fathers flourish. It was not by their sword that they won the land, nor did their arm bring them victory. It was your right hand, your arm, the right of your face, for you loved them. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are talking about grace for results. Somebody may be desiring to possess land, but what you need is grace for possessing land. Because our fathers here, the Bible says, or the psalmist is talking about their spiritual fathers, that they did not possess the land by their own strength. It was through divine influence. It was through divine help. And that is what we call grace. When God is working on your behalf. When God is working with you. When you are in partnership with God in whatever you are doing. Praise the name of the living God. So anasema sio kwa nguvu zetu ya kwamba baba zetu waliweza kuchukua shamba. Praise the name of the living God. Mungu anaachilia neema na mambo yanawezekana kwa wepesi, kwa urahisi, kwa sababu kuna neema imeachiliwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema baba zetu sio kwa nguvu zao, sio kwa uwezo wao, hata sio kwa upanga waliweza kumiliki nchi. Ni wewe Bwana uliyewasaidia kwa sababu uliwapenda. It's not an issue of money. It's a grace of God that gives results in the mighty name of Jesus. May that grace be your portion in the mighty name of Jesus. Receive the grace that brings the kind of results that you desire to see in your life in the mighty name of Jesus. Nehemiah alijenga ukuta kwa sababu Biblia inasema ya kwamba the gracious hand of the Lord was upon Nehemiah, and because the gracious hand of the Lord was upon Nehemiah, akajenga ukuta ambayo ulikuwa umeanguka kwa miaka mingi. Wengine walikuwa wamejaribu, sio kwamba hawakuwa na pesa, sio kuwa hawakuwa viongozi wazuri kama Ezra, walikuwa watu wazuri, lakini hawakuwa na neema. Lakini Nehemiah alipoomba miezi 4, Neema ya Mungu ikawa juu yake, akapata kibali, akapata neema na akaweza kujenga. Kelabaganda baboshanda ba rekabaganda baboshanda baganda rekabaganda baboshanda. Usipige watoto wako kwa sababu wanaanguka mitihani, kwa sababu wanakataa kusoma jioni. Mwekelee mkono, umwambie Bwana, patia huyu mtoto neema ya masomo, patia huyu mtoto neema ya masomo. Rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda. Jiombe, umwambie Bwana, nipe neema ya kukaa na mke wangu. Oh, umenipa mke mmoja, sitaki kwenda kule nje, nipatie neema nikae na mke wangu. Otherwise bila neema, reka maganda bashanda, tamaa za mwili zinaweza kukupeleka mahali ambapo hata wewe ukijiangalia unajidharau, unauliza ni nini natafuta. Reka baganda bashanda, ni wapi umeng'ang'ana katika maisha? Reka baganda bashanda, naomba neema ya Mungu. The Bible says we approach the throne of grace with confidence. And that is why the Bible says, I was glad when they said unto me, let us go into the house of God, because the house of God is a gate to the throne of God. Every house of God is supposed to have a spiritual gate that connects that house, oh my God, to the throne of grace. A church is not just a building. A church is a spiritual portal. It is a gate that is connected to the throne of grace. Father, let this altar be connected even in a greater way in this season to the throne of grace, that men will come and they will receive grace. Those who are near, those who are far, even in the church without walls, wherever they are, oh God, from this gate they will connect with the grace that they require in the mighty name of Jesus. You may begin small, but when the grace of increase is upon you, there will be an increase. Rekabaganda bashanda, zaidi ya kuwa mhubiri ambaye anajua kuongea na kutengeneza ujumbe, kuna msaada unaotakikana. Rekamaganda, Shakabaganda. I need divine help. I need divine influence in my life. Rekabaganda, because I know that I have received help that is greater than me. Rekabaganda, Rekamaganda, that helper is the grace of God. Rekabaganda, upon my life. Rekabaganda bashanda, Rekabaganda, Hashakabaganda bayanda, Rekamaganda. Somebody is getting connected when the word comes. God comes to confirm his word. And even now God is coming to confirm the word of grace in the name of Jesus. Somebody is getting connected. You are not leaving this service the same way you came. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna wepesi utaona, kuna mambo utafanya kwa wepesi, mambo umeng'ang'ana kufanya kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, utafanya kwa wepesi. Nani atasherehekea neema ya Mungu? Amwambie Bwana, asante kwa neema yako, nimeona neema yako, nimetambua neema yako. Heshakabagandama rekabaganda bashanda rekabaganda. Wapendwa, tutambue neema ya Bwana. God releases the graces that are responsible. He coordinates the graces that are responsible for your rising, depending on your mandate, depending on your calling. And now I announce that those graces are being coordinated. Those graces, whatever he was missing, it's being coordinated. May God grant you access Rekamaganda mashanda, Rakamaganda, into what you have been lacking, in the name of Jesus, to bring The desired result in the name of Jesus. Yes, the grace of God of many forms is being manifested in our midst in the name of Jesus. Rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda.